Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Yeah, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa ambayo imehappen hivi karibuni. Hii bwana inamhusu bosi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, yani international manager wa Diamond Platnumz. Sasa tunavyofahamu ni kwamba juzi tu ilikuwa ni birthday yake, ambapo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na watu wengi sana wametumia na siku hiyo kwa ajili ya kumuishi happy birthday na vitu vingine kama hivyo, yani kuonyesha upendo kwake. Tuligusia kidogo kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kwamba alitumia siku ile wakati anamuishi akadondosha na dongo lilikuwa linaenda moja kwa moja kwa Harmonize. Lakini leo pia tena kuna issue nyingine ambayo imetokea katika mitandao ya kijamii ambapo kuna picha ya moja kati ya wanadada ambao wanafanya kazi chini ya bosi huyo, yani Sallam SK, imezua gumzo. Ni kwamba kuna picha ameposti, ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba siku ya juzi ilikuwa ni siku ya birthday ya meneja wa Wasafi Classic Sallam SK, na pia vile vile kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba tumeshuhudia watu wengi hasa walio karibu naye walikuwa wakimposti Sallam na kumtakia heri katika siku ya kuzaliwa. Lakini ni kwamba hii hapa bwana kidogo imekuwa tofauti kwa mtangazaji wa kike wa Dizzim Online TV Online Media ambayo inamilikiwa na Sallam SK akiwa kama ni founder na mmiliki wa channel hiyo. Mtangazaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Dini, ni kwamba yeye aliamua kujiposti yeye mwenyewe huku akiandika maneno haya kwamba happy birthday boss, hashtag Sallam SK. So ni kwamba hicho kitu ambacho alichokifanya pale ni kwamba ile mantiki kidogo wazee wazengwe, wazee wa kuconnect dot kidogo imezua kidogo gumzo. Kwa nini imehappen namna ile? Watu wengi sana wakiwa wanaposti siku ya birthday ya kuzaliwa, yani siku ya kuwish birthday kwa watu fulani fulani hivi wa karibu yao, huwaga wanaposti picha ya yule mtu au picha yake yeye akiwa na yule mtu ambaye ni ndo muhusika wa siku hiyo ya birthday. Lakini kwa mfanyakazi huyu wa Dizzim kwake kidogo imekuwa tofauti, amejiposti yeye mwenyewe alafu akaandika pale happy birthday boss. So hicho kitu kidogo ni kiukweli kimezua kidogo gumzo katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa kidogo wanahoji imekuwaje ameacha kumposti huyo muhusika mwenyewe na kuamua kujiposti yeye mwenyewe huku akimuishi bosi wake happy birthday. Swali ni kwamba, swali linakuja, maana Dini Nassor yeye amevaa uhusika wa Sallam SK, yani mfanyakazi huyo wa Dizzim Online yeye ndo amevaa uhusika wa Sallam SK, au wameisha, au ndo ule msemo wa Waswahili unaosema kwamba wakishaungana wawili tayari unakuwa mwili mmoja. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update kibao za drama drama ambazo zina happen katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Pablo Montano, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia like, comment na kushare. That's it. Your boy is out. Yeah.